Dogo pacha wa Simba anajiita pacha, naye saizi anakuwa chawa, anataka kupitia mgongo wake na Mchome. Kashawahi kuitwa na tajiri? Asema kashawahi kuitwa sana, kanyaga Simba kila siku. Yule mwamba kuichukia Simba yake na wala kushifu hata neno moja. Kasimama kwenye zile bendera za kwenye mwiko, huku mwiko huku mwiko, kakaa katikati.
Na jezi nyekundu.
Na jezi nyekundu afu ina sponsor wote wa Simba. Taarifa nilizokuwa nazo, masponsa wa nyuma mwiko saizi wanagombana huko kwenye vikao ndani, wanataka kuvunja mikataba. Taarifa hizo nakupaa mimi za ndani.
SportPesa analalamika.
Nisikilize, kwani wana sponsor mmoja? So wanao wengi. Mpaka kina haya wapo humo. Taarifa nilizokuwa nazo za ndani, vikao vinaendelea ndani. Kwa sababu kampuni za kubeti huwa hazipendi kushare kuwa pamoja. Lakini wao kampuni yao haikuwepo kabisa kwenye lile tukio. Wameionyesha kampuni ya Simba Betway. Maana yake nini? Ni kuinajisi ile kampuni ambayo wameingia nayo mkataba. Wachezaji wanatambulishwa, kungekuwa na bango nyuma ambaye linaonyesha sponsor wao, kwa sababu yule mchezaji atavaa jezi yao ambaye ina sponsor wao. Lakini mwisho wa siku nyuma hakuna bango ambaye lina sponsor wao. Maana yake nini ile? Wamenajisi ile kampuni. Wamemleta Betway, kwa kuangalia Betway pia ni kampuni ya kubeti. Ile maana yake nini? Pamoja mkurugenzi wa ile kampuni kwa hapa Tanzania ni mtu wao, lakini ile kampuni sio ya Tanzania. Mwenye ile kampuni yuko nje Tanzania, ameona lile tukio. Ndio maana nakwambia sasa hizi vikao vinaendelea muda wowote na wakati wowote. Wale jamaa tutawaona kwenye bwawa wanaendelea kula vyura. Muda wowote na wakati wowote, mimi nipo hapa. Tutaona kwenye bwawa wataendelea kula vyura. Sasa hizi wametuwekea mlima wa Kilimanjaro. Sasa upate shida kwenda Kilimanjaro mkoani. Ukitaka kwenda kutalii, wahi pale. Bado michoro tu. Mlima wa Kilimanjaro si uko Jangwani. Wala kwa sababu wanajenga uwanja kati wanajenga mlima. Wewe uwanja unajengwa vile.
Bwana, nimalize na hili hapa. Wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kwao mashabiki wa Young Africans. Kiongozi mmoja akasikika akiwaita mainfluencer wa Young Africans.
Anawahitaji? Nijibu, sijasikia, nipe za ndani. Anawahitaji my friends.
Anawaita chawa, atakomesha huyo.
Anawaita chawa? Hao kazi hawana. Sawa, hao kazi hawana. Na mimi nakupenyezea za ndani, mimi kuficha ficha waga siwezi. Mimi ndimu mkata shombo. Sawa eh? Mimi kuficha ficha siwezi. Unajua siku zote muombe mtu nyavu. Sawa, ili ukavue samaki, lakini usimuombe mtu samaki. Kila siku hawezi kuwa anakupa samaki atakuchoka. Si umeelewa kwa makini? Sasa sisi Simba Sports sio watu wa kubebwa bebwa na kupewa pewa. Sisi taarifa zilizopo za ndani mpaka sasa hivi, muda wote kutoka sasa Simba Sports, mashabiki maarufu, tunaenda kunemeka. Yaani tunaenda kunemeka. Hutamuona tena shabiki wa Simba Salamanda akapigishwa shoti Salamanda, hutomuona tena. Sio hapo wanapigisha shoti, wanaitwa kule, wanaongopewa kuna kampuni za magari, kumbe wanaenda kuwapigisha shoti ili wa wanajisi. Mwisho wa siku hutomuona tena kule Salamanda. Kwa sababu tayari anapata hela kuliko anapopata hela kiongozi wa nyuma mwiko. Influencer wa Simba atapata hela kuliko anapopata hela kiongozi wa nyuma mwiko. Sio shabiki.
Kuthaminiwa.
Yaani ana thamani kubwa kuliko kiongozi wa nyuma mwiko, mshabiki wa Simba maarufu. Na ndio maana hata kwenye matukio kina Jobu kina nani wameita wao kina Mzinze mashabiki wa Simba. Au mashabiki wana thamani kubwa, na ndio maana wamealika kwenye matamasha. Sasa baada ya kuona tajiri sisi tunaalikwa kwenye matukio, kumbe hao watu wana thamani kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa nini mimi nisifanye nao kazi? Kwa hiyo nishukuru kampuni ya Jerut Investment, lakini na yeye Bwana Rwegasira mwenyewe kwa kuona umuhimu wetu, kwa kuona mchango wetu na kuona msaada wetu kwenye mpira wa Tanzania na kuweza kutupa ubalozi kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika ndani ya Simba, kwenda kukataza maharamia kuuza jezi fake na kuhakikisha kila mwana Simba anavaa jezi original ya Simba Sports. Hilo ni jukumu kubwa ametupa, lakini tunamwambia wewe zamana ametupa, tunamhakikishia zamana hii lazima itimie. Kila mwana Simba msimu huu 26 27 lazima avae jezi OG ya Simba, mpaka mtoto alikuwa tumboni kwa mama yake. Kabla hujatoka unapewa usia, ukitoka tu ng'aa jezi ya Simba original. Yupo tumboni, akitoka atakiwa avae jezi ya Simba original msimu huu. Sawa, lakini hiyo yote chance tusingeweza kuipata bila kuwa na mashabiki ambao wanatufuatilia muda wote. Mashabiki ambao wanatufuatilia muda wote ndio wametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tuwape maua yao, tuwapongeze. Lakini pia hatuwezi kukosa kupongeza vyombo vya habari, ndipo vimetufikisha hapa. Ukijisifu na mbio, msifie na aliyokukimbiza. Bila nyinyi sisi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa vyombo vya habari vyote mchini, ndio mnatusababisha kwenda kula bata ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kutoka sasa hivi hakuna shabiki wa Simba yoyote utamuona Salamanda wala utamuona pale nyuma kwenye mwiko tunakochimba dawa. Tukienda bado tunachimba dawa tu, hakuna ataingia kwenye lile gofu. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, watabaki wale ambao wanaenda kukumbatia watu kwenye futari. Hao ndio utawasikia sasa milio itaanza kuunguruma huko. Wale wanaendaji Simba wale, wote utawasikia.
Na Mchome naye yupo kwenye
Yumo, wote utamuona tena anainua kombe, leo kombe atalibeba la wapi? Ataenda kubeba mlima wa Kilimanjaro uliowekwa Jangwani pale. Ndio atakuwa anaubeba Mchome sasa hivi. Atabeba kombe gani wakati Simba kashaleta unyama? Wale waliosababisha waingie nyumba nyeupe wote wapo. Sasa hizi wameongezwa watu wengine huko. Wameletwa kina Kaleso huko. Wanapiga chenga mpaka kimvuli. Wanafanya masiala huyo mtu nini? Lakini huku kuna mtu anaitwa Victor Osimhen ndani ya Simba Sports. Wewe unafanya nini? Chance mbili anaenda kambani mara mbili. Sasa atafunga huyo goli hata 100 msimu huu. Atavunja rekodi hiyo.
Hiyo rekodi atavunja msimu huu. Watu walifunga goli 25 huko, lakini yeye naamini msimu atafunga goli 100. Una Chama, una Kalesto ambaye anapiga chenga mpaka kimvuli. Hasa yule mwamba atafunga goli ngapi? Yule mwalimu mwenyewe alifunga goli 9 msimu huu, anafunga goli 50. Mwalimu Gomez anafunga goli 50 msimu huu. Kwa hiyo Simba ni hatari, hii Simba ubingwa. Kwa kila mwana Simba kokote ulipo. Mimi mkoa wangu ni Iringa. Kwa hiyo wana Iringa wote jiandaeni kunipokea na munisapoti. Nitakuwa pamoja na nyinyi na mnahakikisha kila mmoja ananunua jezi OG ya Simba. Usiponunua jezi OG ya Simba usikae karibu na mimi. Andaa hela yako ununue jezi original. Na kama una jezi original ya Simba Sports usije kwenye Simba Day. Tamasha hili sio tamasha la kitoto, ni miaka 90 ya kuzaliwa kwa Simba. Toka tumeanzisha matamasha tumefikia kilele cha miaka 90. So wao miaka yao 90 wakaweka vinamba kwenye jezi. Sawa, kama yule mdudu anaitwa 9 Disemba, si mambo haya hatuna huyu. Waliweka namba 99 kwenye jezi. Yule mdudu wa 9 Disemba kuna maua fulani anakaa yule 9 Disemba. Sasa tuko hivyo. Sisi msimu huu kwenye kilele chetu cha Simba Day ni kuadhimisha miaka 90. Na maana ile tukio linaenda kufanyika wapi? Ngorongoro. Na mizinga itapigwa huko. Huko huko Ngorongoro kabla kwenye leo tamasha lenyewe, lakini nakuibia siri. Hatuchezi na timu ya kutoka Madongo Poromoka. Wala hatuchezi na timu kutoka wapi? Madongo Poromoka. Timu ambayo tunakuja kucheza na Simba Sports kwenye Simba Day lazima itoke barani Ulaya. Unaweza ukashangaa Bayern ikadondoka. Sawa? Hapo kaona Barcelona wanadondoka, Arsenal akadondoka hapo kwenye Simba Day. Na ndio maana kiingilio cha chini shilingi ngapi? Kiingilio cha Simba Day cha chini shilingi ngapi? 20,000. Kwamba kuna mechi yoyote iwe ya kimataifa, iwe mechi ya ligi kaweka kiingilio 20,000 cha chini. Ishawahi kutokea? Rekodi tuliiweka wenyewe na tunaivunja wenyewe. Kuna dabi moja iliweka kiingilio 9,000 uwanja kwa mweupe. Baada ya Simba kuweka kiingilio 10,000, TFF na bodi ya ligi wakaweka kwenye mechi ya ligi ya dabi ya Kariakoo kiingilio 9,000, uwanja ulikuwa mweupe. Lakini 10,000 kwenye African Football League full house. Ule sio 60,000, ule watu 80,000 wale wanakaa kwenye ngazi, wanasimama kwenye 80,000. Mwamba rais wa dunia Gianni Infantino kapiga saluti tatu, Simba nguvu moya. Hela nyingi watu wamejaza uwanja. Na ndio maana tulipata ile tuzo mashabiki bora. Watu wakati tunabebwa bebwa. Sisi hatubebwi mpaka supu. Watu wazee wa kukopi na kupesti. Sawa? Kama kina Abdalla kumuita Dula, tunataka tuone kwenye hii. Sasa tarehe 8 wao tarehe 9, kiingilio sio 20, wao waweke 25.
Shukrani sana.
Asante sana.